Kuhusiana na hamasa ama kispika, najua mnataka kufahamu sana kuhusiana na hiyo na sisi ndio wakali wa hizi kazi na kispika hatuwezi kukiacha, tutazikwa nacho kwa sababu ndio shughuli yetu, na hii ndio shughuli ambayo sisi tunaipenda kweli kweli ya kispika ama hamasa. Sasa nyote mnafahamu tumekuwa tukizunguka katika masoko mbalimbali, tukizunguka stendi mbalimbali, maeneo mbalimbali ya wazi, tumevuruga Dar es Salaam nzima kueneza kispika, kutangaza mechi za Simba. Safari hii tumekuja na kitu tofauti kidogo, kitu cha kipekee kidogo, chenye mvuto zaidi. Kitu hiki kinaitwa Wenye Nchi Beach Party. Acha nirudie. Inaitwa Wenye Nchi Beach Party. Ni kama summer jam fulani hivi, ni tukio fulani hivi la kibeach beach, wana Simba tunakwenda kulifanya. Tutalifanya siku ya Jumapili katika fukwe za Coco almaarufu Coco Beach. Badala ya kupita ambapo tunafanyaga tunakwenda studio, tunakwenda Mbagala, this time around tunakwenda Beach Coco. Tunakwenda pale, wana Simba wote tunakutana pale. Kama kawaida yetu tunakula kigoma cha King Faida mwanzo mwisho, lakini vile vile kutakuwa na michezo mbalimbali, mpira wa miguu, si mwenye uwezo wa kuogelea, yani ili mradi tu wewe ni mwana Simba, na tunakutana pale kwa ajili ya kufurahia. Kwa hiyo safari hii kispika kitaunguruma pembezoni mwa bahari ya Hindi. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kuja kula ku have fun, tunasema hivyo, tukutane pale Benjamin, tukutane hapo Coco Beach. Masharti ni kuvaa tu jezi yako nyekundu. Nachotaka kuifanya siku hiyo ni kuibadilisha ile bahari ya Hindi, kile kipande cha Coco yote kuwa chekundu, enda kuwa Red Sea kwa muda wa masaa matatu manne hivi. Kwa hiyo niwaalike wana Simba tukutane pale sasa, twende tukafanye balaa ndani ya beach, kispika ndani ya beach. Kwa hiyo matawi, makundi, watu binafsi, tukutane Coco, twende tukafurahie maisha ya Simba. Na hapo Coco tiketi zitakuwa zinapatikana. Kwa hiyo wale wakazi wa Kinondoni, Msasani, Magomeni, Masaki hapa Upanga, tukutane pale Coco, tuje tununue tiketi. Lakini vile vile hapo hapo Coco tutakuwa tunauza jezi za Vunja Bei. Jezi zitapatikana za Visit Tanzania pamoja na Mbet, na ile ofa itakuwa vile vile inapatikana hapo. Kwa hiyo utanunua jezi yako kisha utapewa tiketi yako ya bure, unasubiri Jumanne ifike, twende tukamnyoe nani? Tukamnyoe Vipers. Kwa hiyo nimtusaidie ndugu zangu waandishi kualika watu kwenye Wenye Nchi Beach Party. Tunakwenda kula raha, na kwenda kufurahia maisha, na kwenda kuenjoy. Sisi football it's enjoyment. Yani football sisi ni maisha ya kuenjoy. Tunakwenda kufurahia maisha. Tumeshazunguka sana masokoni, tumewaachia wengine. Sasa tunahama, tunakwenda wapi? Na kwenda beach, kula maisha, kula mihogo ya koko, kula bata. Karibuni sana. Mgeni rasmi katika mchezo wetu huu dhidi ya Vipers tumemwalika naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma. Vijana wa sasa mnamfahamu kama Mwana FA. Kwa hiyo tumemwalika aje aione Simba ikimpelekea mtu pumzi ya moto. Amekuwa akihudhuria mechi zetu nyingi, lakini hii tunamwalika rasmi sasa kama mgeni rasmi aje aione Simba ikifanya balaa lake pale kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tunaamini katika yeye, tunaamini ni kijana shupavu, ni kijana mahiri na pasina kujificha ficha ni mnyama mwenzetu. Kwa hiyo tumemwalika shughuli ya nyumbani kwao, lakini hapa atakuja kama naibu waziri akiwakilisha serikali. Kwa hiyo atakuja kuiona Simba kwa mara ya kwanza akiwa naibu waziri, na sisi hatuko tayari kuona kwa namna yoyote ile tunamwangusha naibu waziri. Tutamfurahisha yeye pamoja na Watanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini niwaombeni sana.
Hili ni la kwetu sote. Mtusaidie ninyi kuwaita mashabiki uwanjani. Uwezekano wa sisi ama mimi kuzunguka kwa waandishi wote ni ngumu, lakini ninyi mna uwezo mkubwa katika maeneo yenu kutusaidia kuwaita watu uwanjani. Ni siku ngumu Jumanne, lakini kwa wanasimba hakuna linaloshindikana. Tumewahi kuijaza uwanja Benjamin Mkapa saa 4 usiku, siku ya kwanza ya Ramadhani, watu walifuturu uwanjani. Hatuwezi kushindwa kuujaza Benjamin Mkapa siku ya Jumanne. Kwa hiyo naomba ndugu zangu waandishi wa habari, mtusaidie kuwahimiza watu, kuwakumbusha watu, muambie kwamba hii ni mechi yao. Hatma ya Simba huwa inaamriwa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa, twende tukampe. Alafu Vipers pamoja na umahiri wao wote, lakini hawajawahi kukutana na mzuka wa Simba Sports Club. Vipers ni wenyeji hapa, wameshawahi kuja wakamfunga mtu goli 2 safi, lakini hawajawahi kukutana na shangwe la Simba Sports Club. Juzi pale St Mary's tulikuwa wachache kama 100 tu hivi, lakini tuliwasha moto balaa, yani mpaka wenyewe yule nahodha wao yule anakimbia kimbia, alikuwa akipita lile eneo letu lile anazomewa mpaka anapagawa. Kwa hiyo wale walikuwa ni watu 100. Just imagine tuko watu 60,000 na kuhakikishaje hatuwezi kufungwa na watoto wa shule. Kwa hiyo mtusaidie ndugu zangu waandishi wa habari, mtuitie watu waje Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku. Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe Tundaman na yeye atuambie.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.